Wandugu wapenzi wasikilizaji, mnaotufata kwenye channel ya Revival and Reformation hapa nchini Kenya, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ni muda mzuri, kipindi cha kusikiliza neno la Mungu. Ndugu zenu tunawapenda sana na ni muda mwafaka kabisa wa kuweza kupata kipindi ambacho kinaweza kusikika mahali pote kwa ajili ya familia zetu. Na leo ni siku ambayo watu wa Mungu tumewaandalia kipindi kizuri cha kuweza kujifunza kuhusu familia zetu. Tuna mwalimu ambaye Mungu ametutumia siku ya leo, tunamkaribisha katika jina la Yesu. Karibu ndugu.
Shukrani sana na Mungu akubariki na abariki wasikilizaji wenzetu ambao wako tayari kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki.
Amina. Amina.
Kwa majina mimi ni Singasinga Mwamba Bahati, mzazi wa watoto ambao ni 8, halafu tunashirikiana na wengine katika kipindi hiki.
Asante sana, karibu.
Mungu awabariki sana.
Amina, karibu sana, karibu.
Halafu na mwenyekiti anaweza kujieleza kwanza kabla ya kuendelea, ili wenzetu wasiwe katika hali ya kutokujua kwamba mwenyekiti wa kipindi ni nani.
Ya. Aya, karibu sana kabisa. Mimi naitwa Camarade Bisengi. Ni mtumishi wa Mungu na wandugu wote mnaotusikiliza tunawakaribisheni kabisa, muwe karibu sana.
Shukrani sana. Na hivi kabla ya kuendelea na kipindi hiki, pamoja na kwamba tunaukomboa muda, hebu tupige magoti tumrudishie Mungu shukrani na kumwomba uongozi wake pamoja nasi.
Amina.
Mungu Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiwe muumba wetu, ndiwe mchungaji wetu, ndiwe mwanzilishi wa familia, unayehifadhi wa baba na wa mama hata na watoto.
Amina.
Na ni mapenzi yako kwamba tuwe na familia zenye heri na fanaka, na mwovu shetani anapotukimbilia kwa kutushambulia, tunakimbilia kwako, sababu wewe ndiwe tegemeo letu. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Asante sana kutukabidhi muda huu maalum na kuwavuta wasikilizaji ili wawe pamoja nasi.
Amina.
Ukatusamehe makosa yetu, kwani tunakiri mapungufu yetu na udhaifu. Utoshe kwa damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, ukawawezeshe wa baba, wa mama na watoto na kila mtu anayehusika katika familia, ili kuwa tayari kusikia kipindi hiki kwa ajili ya kutengeneza na kurekebisha, ili mbali na kwamba itatuwezesha kuwa na heri katika ulimwengu huu, pia tuandaliwe kwa ajili ya ufalme unaokuja, na ni ufalme wako ambao habari njema inaohimiza. Utatujalia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuongoza na kutuwezesha, ili tunene maneno kutoka kwako na kuwezesha msikilizaji kuyaelewa na kuyapokea hata na kuyaishi.
Amen.
Tunaomba kwa imani kupitia jina tukufu la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa wasikilizaji wetu, mara tena tunawakaribisha katika jina la Yesu, na tunamshukuru Mungu ambaye ametukabidhi muda huu wa kuweza kufuata kipindi cha neno la Mungu.
Amina.
Na topiki yetu ambayo tunataka kuzungumzia, kama vile mwenyekiti amewaambia, ni kuhusu matengenezo katika familia.
Matengenezo katika familia.
Matengenezo katika familia.
Ya.
Ilitabiriwa kwamba katika siku hizi za mwisho Patakuwepo matengenezo kwa jumla katika ulimwengu huu yanayowaandaa watu kuja kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Lakini matengenezo haya yana taasisi, ni katika taasisi mbalimbali, katika mambo ya uongozi wa dini, katika mambo ya uongozi wa familia, katika mambo ya misingi iliyobomolewa, katika mambo ya utoaji wa zaka na sadaka, katika mambo yote ambayo Mungu mwenyewe aliyaweka, halafu shetani akayaingilia kuyaharibu, inabidi kuwepo matengenezo.
Ni kweli. Ndiyo. Ndiyo. Ina maana na familia nayo imeharibika kabisa.
Ina maana kwanza kabisa tukiingia mahali penyewe neno matengenezo, kuna namna kwa Kiingereza ama kwa Kizungu na kwa French wanaeleza.
Ya. Ya.
Kuna kwa French, nianze na French, kuna former, deformer, reformer.
Ya. Ndiyo. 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 Hicho ni Kifaransa.
Alafu hicho ni Kifaransa.
Aha.
Alafu kwa Kiingereza wanasema form to form, to deform and to reform.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Okay.
Ni mambo matatu ambayo yanafuatana.
Ndiyo.
Hilo la kwanza ina maana ya muundo wa kitu, to form, muundo wa kitu kama vile kilichoanza, asili yake.
Mm. Form. Yes. Aha. Ndiyo. Mhm.
Halafu la pili, to deform, inakuja ni kuharibu asili ya kitu ambacho aliyekianzisha amekipea
Ndiyo. Yaani kuchitoa kwenye uasilia wake.
kabisa.
Aha.
Halafu ya tatu ambayo inakuja ni reform, ni kurudisha katika uasilia wake kama vile unavyoeleza.
Mhm. Kumbe ina maana kwamba familia unataka kutuonyesha namna ilivyoundwa kwanza.
Asante sana.
Okay.
Mungu ndiye mwanzilishi wa familia na alikuwa na lengo alipoweka familia.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu mara ya pili shetani akaja akaharibu.
Akaharibu, akabomoa.
So Mungu ameandaa matengenezo kupitia watumishi wake ili kupitia neno lake watu warudi kwenye lengo alilokuwa nalo kwenye msingi wa familia yenye heri na fanaka.
Ndiyo. Ndiyo. Pale pale kwenye msingi. Yeah. Asante sana mwalimu.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutazungumzia, na tunataka wasikilizaji wetu wawe makini kwa kufuata somo hili ili kila mtu aweze kufaidika.
Kumbe hili ni somo nzuri kabisa. Yeah. Ndiyo kabisa. Na mimi nitasaidika hapo.
Sisi sote tutafaidika hapa, sababu hata kama Mungu ametuweka hapa kwa ajili ya kufundisha, unajua neno lake ni upanga unaokata kuwili kwa wasikilizaji na kwa wale wanaoeleza, ili sote tuweze kujengeka.
Yeah, yeah, yeah. Ndiyo. Unaukata kuwili. Yeah. Yes. Asante sana.
Na kabisa kulingana na labda maandiko matakatifu, kabla ya kuingia kwenye lengo lenyewe, ninapenda uwe karibu kwa ajili ya kusoma.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Yawezekana matengenezo kuhusu familia yalitabiriwa katika maandiko matakatifu, yaani Biblia.
Aha. Ndiyo.
Tuangalie katika kitabu cha Malaki sura ya 4 fungu la 5 hadi 6. Natumai kwamba watatupa msingi wa matengenezo katika familia, halafu tutaendelea baadaye.
Malaki sura yake ya 4
Fungu la 5 hadi 6.
mstari wa 5 na wa 6.
Wanasemaje?
Neno la Mungu linatuambia namna gani? Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Bwana tukuzwe sana.
Oh, anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuwa na ya kuogofya.
Ndiyo. Hiyo ni siku ya mwisho.
Ili tulielewe vizuri fungu hili, nataka usome kwanza fungu la kwanza tuone ni siku gani, ni siku ipi inayoelezwa kwenye fungu hili.
Ndiyo. Hiyo siku ya kuogofya.
Hiyo siku ya kuogofya ni siku gani?
Anasema fungu la kwanza, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inakuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
Hiyo ndiyo siku ambayo ametaja kwenye fungu la Bwana, sababu Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwepesi wa hasira.
Ndiyo. Ndiyo.
So hawezi kuwaangamiza wanadamu kabla ya kuwapa maonyo na kuambia ni kwa sababu gani anakusudia kuwaangamiza na ni njia gani wanayoweza kutumia ili waweze kuepukana na hiyo hukumu ya Bwana.
Mm. Mm. Amina.
Kwa hivyo anasema kabla siku hiyo haijaja, nitawatumieni nabii Eliya.
Bwana ni mwema. Ndiyo. Eliya.
Anaeleza kazi atakayoifanya, naye ataigeuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto wao iwaelekee wazazi, ili asije akaipiga dunia kwa laana
Oh. Ndiyo. Ndiyo. Kumbe kuokolewa kwetu kutaanzia katika familia.
katika familia.
Oh, baba, mimi moyo wangu waelekee watoto na watoto mioyo yao inielekee.
Watoto
Amina.
iwaelekee.
Ndiyo.
Ndivyo ilivyo. Na ujumbe huu utakapofanyika, na ndipo sasa patakuwepo matengenezo katika familia vizuri kwa wale watakaokubali.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm.
Aliyaeleza pia katika Isaya 58:12.
Isaya 58:12.
Lazima tuweke msingi wa matengenezo halisi kupitia maandiko matakatifu.
Ndiyo. Isaya 58.
58 fungu la 12 ataeleza maneno yanayofanana na haya.
Aha, anasema namna gani kweli Isaya naye 12 anasema hivi: na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Unaangalia mahali wanasema mwenye kurejesha njia za kukalia ni katika makao, mahali ambapo tunaishi, katika jamii.
Ndiyo ya pale ambapo tunaishi ya
Na haya yanahusu kila mtu,
wasikilizaji na sisi.
hata awe mfalme, hata awe rais, hata awe majemadari wa kijeshi, watawala, matajiri kwa maskini, kila mtu anapatikana katika familia.
Oho, ndiyo, si wote wana mahali wanakaa. Mm. Ya rais ni baba wa watoto na mke wake ni mama wa watoto.
La sivyo, ndiyo ni mama wa watoto.
Na tena watoto wanaweza kuwa na tabia mbaya, wanaachana na wazazi, huku wazazi wanawapenda.
Kabisa. Na hao wote ndio wanaunda jamii
Ya. Mm.
ama hata taifa.
Watoto wetu ndio marais wa kesho.
Shukrani sana, ubarikiwe.
Ya, ni kweli.
Kwa hivyo Luka naye hakuliacha.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya watu ambao husema kwamba
Mm.
wao wanasoma Agano Jipya sababu Agano la Kale halina wakati.
Mm. Aha.
Sisi si hivyo, lakini tunataka kuangazia kila mtu.
Aha. Ndiyo.
Unajua kuna wadhaifu na wenye nguvu ambao lazima wavumiliane.
Mm. Mm, mm.
Ni katika Luka sura ya kwanza fungu la 15
Luka 1 mstari wa 15.
wa 15 hadi 16.
Tunasoma
Tuangalie kama naye alisema hivyo.
hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. 16. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Huyu ni nani anatajwa?
Huyu anayetajwa hapa ni Yohani Mbatizaji aliyekuwa mtangulizi wa kuzaliwa kwa Yesu.
Yohana Mbatizaji, mtoto wa Zekaria, ndiye naye atageuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto.
Mtoto wa Zekaria. Jukumu analolifanya linafanana na hilo ambalo Eliya alilolifanya nyakati za mfalme Ahabu, wakati wa Israeli walikuwa wamekengeuka.
Ndiyo. Oho. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Alafu roho iliyomtumikisha Eliya wa wakati huo ndiyo inayopatikana katika Yohane.
Aha.
Si ati Eliya atafufuka kuendelea kama vile watafsiri wengine wanavyosema, bali ni roho iliyokuwa ndani ya Eliya ambayo Mungu analeta ndani ya Yohane ili naye afanye matengenezo kwa wakati wake.
Aha. Okay. Aha. Amina.
Roho huyo huyo Ndiye Mungu anayeleta kwa nyakati hizi katika matengenezo, lakini kazi ikiwa ni hiyo hiyo kupitia vizazi mbalimbali na ukengeufu mbalimbali.
Amina. Ndiyo. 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 Amina. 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 Mungu ni mwema sana.
Kwa hivyo anasema atawaandaa wa baba, ataandaa Israeli kanisa, ataandaa dunia nzima, pia ataandaa sasa watoto na wababa ili wawe wametengenezwa na kuwaweka tayari Yesu atakapokuja katika umoja
Ndiyo. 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 Katika umoja. Katika umoja. Familia zilizoandaliwa kusudi Yesu akija azichukue mbinguni.
zilizoandaliwa.
Amina.
Basi ndugu mpendwa msikilizaji ambaye unatufuata hapa pamoja na wengine, baada ya kupea introduction kuhusu lengo la somo letu la fundisho letu la siku ya leo, tunataka tuingie mara moja kuangalia kwa machache lengo la Mungu kwa kuunda familia ya kwanza.
Lengo la Mungu kuunda familia ya kwanza.
Familia ya kwanza hiyo original lazima tuiangalie, hiyo original tuiangalie.
Hiyo original. Kabisa hiyo isiyo na hatia, isiyo na kosa. Ya.
Katika kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba Mungu ameumba dunia na vyote vilivyomo, hata na mbingu, ndio hivyo maandiko yanasema.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini alipofika siku ya maandalio ambayo ndiyo siku ya leo tunasema ni Friday, sababu inayotangulia Sabato, Sabato takatifu ya siku ya saba ya wiki.
Aha. Ndiyo siku ya maandalio. Yes. Yes. Ndiyo.
Mungu akamuumba
Akamuumba Adam.
Adamu na mke wake, baba wa sisi sote, na ndiye aliyemuweka katika bustani ya Eden ili aitunze.
Huyo baba wa sisi wote. Ndiyo. Ndiyo.
Na hapo tunasoma Mwanzo 2:18 hadi 25.
Mwanzo sura ya 2.
Chapter 2 verse 18 up to 25.
Aha.
Soma tuone kama msikilizaji wetu, baadhi yao hawana Biblia, hata wengine wanazo lakini wameziweka mbali.
Ndiyo. Tunaanza na mstari wa 15.
18 hadi 25.
18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Fungu la 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Shukrani. Kuna lile ambalo Mungu alifanya ili kumvutia Adamu mke wake.
Ndiyo. Ya.
Kwanza baada ya kumuumba, alipokuwa amekwisha kuumba wanyama wa misituni na ndege wa angani, samaki wa majini na vyote viotavyo hapa kwenye ardhi, alimuita akamwambia, hebu sasa ni jukumu lako kuwapa hawa wanyama wote majina, hata na ndege wa angani, samaki wa majini, hata na mimea yote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akafanya hayo, lakini kwa kuwa tayari alikuwa na akili, akaona katika wanyama kuna kike na kiume, kwa samaki kuna kike na kiume, angani kuna kike na kiume.
Na kiume. Na kiume. Na kiume.
Hata ukiangalia na majani na miti yote kuna kike na kiume.
Na kiume, si ndio?
Halafu akajiuliza, kwani mimi Mungu amenitenda nini?
Nikawa peke yangu.
nikawa peke yangu. Si kwamba Mungu hakuwa anajua kwamba atahitaji, lakini alitaka ahisi hilo hitaji yeye binafsi.
Adam alikuwa mwanasayansi.
Sijui kama utaongea nini kuhusu mambo
Yaani Adam alikuwa mwanasayansi. Tafadhali uangalie majina ya wanyama wote na ndege wote, majina hayo Adam alikuwa na mwanasayansi kwa ajili ya kujua wanyama, majina yao yote akayapanga.
Ndiyo.
Lakini mbona mimi peke yangu?
Akajikuta yu katika hali ya upweke bila kuwa na mwenziwe karibu.
Ya. Na Mungu alikuwa amelikusudia, lakini hajalitenda.
Alikuwa amelikusudia bado ili ajue kuthamini kile atakachopewa na Mungu.
Msikilizaji asikilize kwamba Mungu ni mwenye upendo kabisa.
Unajua kitu unachopewa kwa bure hukithamini kama vile kile ambacho umejihisi kwanza kwamba unakihitaji na kuanza kujiuliza sasa nitakipataje kwa njia gani?
Ya. Kipawa kizuri, mwanamke ambaye hajapatikana.
Hajapatikana.
Asante Bwana.
Halafu maandiko yanasema Mungu akamwandalia msaidizi anayemfaa.
Anayemfaa. Tena akamletea usingizi mnono mzito.
Jambo la kushangaza, Mungu hakumtoa kwenye kichwa.
Ya. Kwa nini? Ilikuwa kwa nini?
Hayo tutayaeleza.
Aha.
Hakumtoa kwenye mguu,
Kwenye wayo wa mguu. Aha.
akatoa ubavuni.
Oho. Karibu sana na moyo.
Unajua, katika ubavu watu wanalingana.
Ya.
Mtu anaweza kuwa mrefu, anaweza kuwa mfupi, lakini hawakosi kwenda kupatana kwenye ubavu, karibu na moyo.
Ndiyo. Ndiyo. Karibu na moyo. Mahali atamzingatia.
Na moyo ndiyo chemchemi cha kila mambo katika maumbile ya mwanadamu.
Ya. Kumufikiria sana. Jamani, Mungu apewe sifa sana.
Asante sana, ubarikiwe. Alafu Mungu hakutaka kumtoa kwenye kichwa ili huyu mke asije akajiinua, asimdharau mume.
Ndiyo. Asimdharau mume.
Halafu hakumtoa kwenye wayo wa mguu ili mume asije akamkanyaga kama kitu kisichofaa.
Asije akamkanyanga. Unajua mwanaume kupiga teke mke wake.
Hilo ni kosa kubwa na ni baadhi ya mambo ambayo tunataka kuyaangalia katika maandiko kwamba unajua kizazi hiki chetu
Kosa kubwa sana. Ya. Asante sana. Asante kwa Roho Mtakatifu. Amen.
kimeharibika kiasi kwamba katika maandiko matakatifu wanatuambia ni kizazi ambacho chenye ukaidi, kimepotoka, wanaume wamepotoka, wamama wamepotoka, watoto wamepotoka, lakini bado Mungu ana matumaini kwao.
Amen. Chimepotoka. Oh. Ya. Ni mwenye upendo.
So Mungu akaweka katika bustani ya Eden, halafu akawaagiza wazae.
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 Ya.
Nataka hapa tuondoe baadhi ya mambo watu wanaongea kwamba
Aha.
tendo la ndoa ama la kuzaa Mungu wamelipata baada ya dhambi ya uasi.
Aha. Ndiyo.
Mungu aliwaagiza kuzaa na waenee duniani kote kabla hawajakosea, which means ikimaanisha kwamba alikuwa amewaonyesha njia ambazo watatumia kwa ajili ya kuzaa, sababu alikuwa amemjaza Adamu hekima yote inayomstahili hata na mke wake.
Yaani kuzaa ni baraka. Ya kuzaa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Adamu aliposema kwamba ni mfupa wa mifupa yangu, ni nyama,
Ndiyo. Ya nyama yangu.
alikuwa ameoa,
Kabisa. Mwili mmoja.
walikuwa tayari mwili mmoja.
Mwili mmoja Bwana.
Ndio sababu alimfurahia,
Kabisa, amina.
akamfurahia akasema, kumbe ndio hivi.
Oh, huyu ni mke.
Mungu alikuwa amenificha siri kubwa sana.
Huyu ni mke
Akasema huyu ni mfupa wa mifupa yangu, ni nyama ya nyama yangu.
wa mifupa yangu na nyama yangu.
Sasa wakaendelea.
Hiyo ni ndoa.
Hii ndiyo ndoa, hii ndiyo ndoa.
Hiyo ndiyo ndoa Bwana. Wanandoa wasikilize.
Ndiyo sababu mume kama kichwa cha nyumba angeongoza familia, lakini kwa upendo wa dhati.
Ya.
Na unajua kitu ambacho umekithamini na kukipenda sana ndicho hicho ambacho shetani hupitia ndani. Hapa tunatoka sasa kwenye msingi ambao Mungu aliuweka wakiwa katika bustani ya Eden.
Lakini kuna neno Mungu alisema hapo kwenye fungu la 24.
Lipi?
Mungu akasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, Naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Someni hili. Shukrani. Hilo ndilo linalomfanya kijana mvulana anapofikia umri unaokubaliwa.
Ndiyo.
Unajua kwa nini tunasema unaokubaliwa? Leo mambo yanatendeka kinyume, watoto wadogo, wasichana na wavulana wanajiingiza katika mambo ya ndoa, na ni mojawapo ya sababu zinazofanya ndoa za kisasa ziharibike na kuporomoka mapema, zisizo halali.
Wale wa adolescents. Zisizo halali yani. Zisizo halali.
Lakini mvulana anapofikia umri unaokubaliwa, msichana anapofikia hapo, Mungu anaweka ndani mwake mawazo ya kuoa, halafu anafuata maandiko matakatifu, asioe kiholela, maagizo kutoka kwa Mungu, mashauri kwa wazazi wa mchao Mungu, mashauri kwa viongozi wa kanisa wa mchao Mungu.
Ndiyo. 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 Maagizo kutoka kwa Mungu. Ya. Ndiyo. Ndiyo.
Halafu anaunda familia, anaachana na baba na mama, msichana anaachana na baba na mama, wanaunda familia yao.
Ndiyo. Ya. Sio kwamba msichana na mvulana waoane kiholela, wazazi hawajui, hawana taarifa, hawana habari.
Hiyo ya urafiki usiojulikana ni kinyume cha maandiko.
Imagine eti boyfriend ambaye wanaenda kwa siri, wanafanya mapenzi kiholela.
Hiyo kauli kama hizo na matendo kama hayo ndiyo matendo ya giza ambayo Paulo alisema kwamba tuyakemee.
Ya. Oh, wasikilizaji hapo wasikie, kwa sababu hapo kuna kuwa makini sana.
Labda tutayaendeleza. Shukrani kwa fungu hili ambalo linatuonyesha kwamba lazima mume aache wazazi wake, ambatane na mke wake, wawe na
Mmoja.
mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Ni wakati wanafanya tendo la ndoa, lakini hawawezi kufanya mwili mmoja kabla ya kuwa na nia moja na moyo mmoja na malengo mamoja.
Ya. Ya. Moja. Moja. Mamoja. Mwelekeo mmoja.
Shukrani. Huko kuongea, kijana akisema ninakupenda, tufanye ndoa, msichana naye akikubali, pale wanajenga nia moja na moyo mmoja na mwelekeo mmoja.
Ndiyo. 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 Moja. Moja. Mmoja.
Halafu hiyo siku ya harusi kwa tendo la ndoa ndipo wanakuwa na mwili mmoja.
Mmoja. Ya.
Natumai kwamba hapa inakuwa ni salama.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kumbe watu wakiwa na nia moja na moyo mmoja, halafu wakuwe na mwili mmoja, kila kitu watakiweza, watafanikiwa katika yale wanayoyatenda.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Tukinukuu yaliyofanyika nyakati za mitume, walipokuwa na roho moja na moyo mmoja na nia moja, walifaulu kabisa kuendesha kazi ya Mungu.
Ndiyo. Roho Mtakatifu akawashukia.
Akawashukia.
Amina. Amina.
Kinachofanya watu wa nyakati hizi familia ziporomoke kutokana na tamaa za mwili, wanakuwa wamoja kwa mwili, lakini bila kuwa na moyo mmoja na nia moja na mwelekeo.
Ya. Ndiyo. Na nia moja. Mmoja.
Alafu baada ya kushibisha tamaa za mwili, mmoja atamchukia mwenzake, halafu wanatengana, sababu mwili umeshiba, anatamani wengine badala ya kuendelea kushirikiana na mwenzake.
Ndiyo. Alafu wanatengana. Oh. Ole wao jamani.
Kwa hivyo lengo la Mungu alilokuwa nalo alipoweka familia likaharibika kwa njia hizo.
Maskini. Yes. Hiyo ni shida.
Hiyo ni shida.
Ndio maana matengenezo yanastahili.
Ndiyo maana matengenezo yanastahili, na shetani aliwaingilia, na namna alivyowaingilia unajua ni katika Genesis chapter 3 ama ni Mwanzo sura ya 3.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Mwanzo sura ya 3.
Haya tuyaeleze na wasikilizaji wataelewa.
Ndiyo. Aha.
Shetani alipowaingilia kupitia nyoka, alilolifanya kwamba ni Hawa alijitenga na mume wake.
Ndiyo.
First step,
Kwanza akajitenga na mume wake.
na mume wake
Na Mungu alisema wasitengane.
wasitengane.
Oh.
Step ya pili ikawa kukaribia mti ambao waliambiwa kwamba wasiale matunda yake.
Yaani alijiweka kwa jaribu.
Alijiweka hapo.
Akasimama karibu na mti aliyokatazwa.
Aha. Halafu step ya tatu ni kukubali kuongea na nyoka, adui ambaye amemshawishi.
Oh. Adui Shetani akakubali kuongea naye. Na wakati huu yawezekana mtu aongee na shetani.
Kabisa. Unajua mume na mke, nikileta mfano, mume na mke wakitembea pamoja, ni vigumu kwa wanaume ama wavulana kumshawishi.
Oh. Ndiyo. Kumshawishi. Ya.
Ni vigumu kwa mume Kutangatanga kwa wake wengine, wake wengine wamvute kumwambia maneno ya uovu ya aibu akiwa na mke wake.
Akiwa na mke wake. Wake.
Kwa nini? Mungu aliyesema kuwa ni mwenye wivu aliweka wivu ndani ya mume, akaweka wivu ndani ya mke, wanandoa.
Ndani ya mke wanandoa. Ya.
Ndiyo kwa maana huu mpango wa kando ambao watu wameunda ni kinyume, wamezoea ni kinyume.
Wamezoea.
Alafu mume anaruhusa mbele za Mungu ya kumwonea mkewe wivu iwapo anapiga hatua ya kushawishiwa na waume wengine ama yeye awashawishi.
Kinyume kabisa. Yaani wivu wa mume kwa mke wake unakubaliwa ukiwa wa haki.
Unakubaliwa wa haki kimaandiko.
Ya, sio kumwekelea. Aha.
Na wivu wa mke kwa mume wake unakubaliwa, siwe kumwekelea kama ni wivu wa kweli.
Ya, isiwe kumwekelea. Yes, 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 yes. Asante sana, asante sana.
Kuna wanaokuwa na wivu kupita kiasi, lakini pia kuna wanaosema kwamba wivu wa nini?
Ndiyo.
Ati mume ni kama ndume ya ng'ombe inayejipeleka na maandiko yanakubali kwamba mume awe na wivu kwa mke wake na mke awe na wivu kwa mume wake, lakini wivu huo ukubaliwe kama vile Mungu naye ni mwenye wivu.
Aha. Eti ande. Ndiyo. Wake. Amina, amina, amina.
Ndiyo kwa maana nikiwa hapo, Mungu amefananisha kanisa lake na uhusiano ulio kati ya Kristo na kanisa ndiyo ulio kati ya mume na mke wake.
Ndiyo. Ndiyo. Na mke wake. Ya.
Ndiyo sababu mara katika Waefeso 5:22, huenda tutasoma baadaye, wanaeleza kama uhusiano kati ya mume na mke.
Ndiyo.
Kwanza tupasome ili
Ya. Waefeso sura yake ya 5. Aha.
anza na 22, watatuonyesha kwamba kuna uhusiano.
Ndiyo.
Tunazungumzia neno wivu, sababu Mungu alipoeleza amri ya pili, kuabudu sanamu ni uzinzi.
Ndiyo.
Akasema kwa kuwa mimi ni mwenye wivu na wapatiliza wana uovu wa baba zao.
Ndiyo. Wa baba zao. Ya.
Lakini pia anahesabia haki ya wazazi kwa watoto wao, kwa wanaomcha, kwa vizazi maelfu kwa maelfu.
Wao wanaomcha. Amina. Ya.
Halafu tusome hapo.
Asante sana. Waefeso sura 5 fungu lake la 22. Maandiko nasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Aha.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Mhm.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, ndivyo vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Mhm. Mhm.
25.
Mm.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Mhm.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
mwenyewe.
Kristo aliheshimu uhusiano wa ndoa kwa kufanya pia kuwa ishara ya muungano kati yake na wale aliowakomboa.
Ndiyo, na kanisa. Amina, amina, amina.
Ndiyo sababu matengenezo yanahitajika.
Yanahitajika.
Kile kinachoweza kutenganisha mume na mke ni mfano wa kile kinachoweza kutenganisha Kristo na kanisa lake.
Kristo na kanisa lake, si ni kweli?
Nakumbuka mume anapoleta mahari kwa ajili ya mke, kumbe na Kristo naye alifanya hivyo au la?
Ya mke. Ya. Ndiyo.
Kwa njia gani?
Kristo naye kwa ajili ya kanisa lake lililokuwa limeanguka, Kristo alitoka kwa babaye akaja akaleta damu yake. Yaani alikubali kufa, uhai wake ukaharibiwa kwa ajili ya kanisa.
Tukirudi katika makabila za hapa duniani, kila watu wana namna wanavyoandaa mambo ya ndoa.
Ndiyo. Ya. Ya.
Baadhi huleta ng'ombe, wengine mbuzi, wengine magari, wengine pesa, sijui inatokana na mpangilio.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wengine wanachanga kwa pamoja, lakini Kristo yeye si ng'ombe alizozileta kwa ajili ya kulinunua kanisa.
Mm. Mm. Hapana.
Alichokileta ni damu yake mwenyewe ya thamani, uhai wake.
Yake uhai wake yani.
Amempenda huyu msichana.
Amelipenda kanisa duniani jamani. Amen.
Baadhi ya wanaume wengi ukimwambia jambo hili alifanya, ikiwa umempenda msichana huyu ukubali kutoa uhai wake, atakwambia jambo hilo ni zito.
Eh. Mm. Mm. Imagine nyakati za zamani Yakobo yeye alitumika kazi za utumishi miaka 7 kusudi ampate mke.
Hata kumbuka si saba kwa ajili ya msichana mmoja, lakini wakati baba mkwe alipomtendea mambo ya hila, alikubali kutumika tena miaka 7 ili ampate huyo aliyekuwa akimpenda kwa moyo wake wote.
Mm. Ndiyo. Ina maana miaka 14 kusudi huyo amupate.
Miaka 14. Unaona ni upendo gani?
Pendo mwingi sana.
Kwa hivyo asante mpendwa msikilizaji, tuendelee kufuatilia.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe ni bwana harusi, bila harusi na bibi harusi ni kanisa.
Ndiyo.
Yesu ndiye bwana harusi, lakini kanisa ndiye bibi harusi, ambaye kama mteule wake alisema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, wewe ni mwadilifu mpenzi wangu, hakuna doa ndani yako.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Oho. Mwadilifu
Kanisa linatakiwa kuwa na adili mbele za Mungu, kama vile mke anatakiwa kuwa mwadilifu mbele za mume wake.
adili ya mbele za mume wake, mbele za mume wake.
Lakini huyu mume naye ana sifa ambazo anatakiwa kuzifanya.
Mm. Ya. Ya.
Sifa hizo ni zile za Kristo ambazo zimeelezwa.
Mm. Upendo.
Mume lazima aige sifa za Kristo kama bwana harusi alivyojitoa. Nikuulize, huenda sisi wanaume tunapenda wake zetu sababu wametupenda wakati wanakuwa watiifu, lakini upendo wa Yesu kwa kanisa ulidhihirika wakati kanisa limeasi ama kabla halijaasi.
Na. Mm. Mm. Oh. Yaani upendo wa Kristo ulidhihirika wakati kanisa limeasi.
Limeasi.
Ndiyo maana Yesu katoa uhai wake kwa ajili ya kanisa hili. Maana kanisa lingekuwa adilifu, Kristo asingetoa hiyo uhai wake.
Alafu kama mhubiri nikuulize, na ndugu zetu wanaume, wakati mume anapokukosea na wakati ameonyesha heshima nyingi na huduma nyingi kwako, ni wakati gani ambao unahisi kwamba unampenda zaidi?
Ya. Eh. Mm. Mm. Binadamu ni binadamu jamani. Yaani sisi tunawapenda mabibi zetu wakati wametenda mema, wakati wametutii, lakini wakati ameanguka katika kosa, waume zaidi sana kwa wingi unakuta kwamba ndio wanawachukia, wanajitenga nao, wanawakasirikia, mara vichapo, mara matusi.
Aha. Mara vichapo.
Yaani wakati Kristo analipenda kanisa likiwa limeasi na kutoa uhai wake ili kanisa hili lipate kupona na litakasike, mwanadamu badala ya kumvuta mwenzie, badala ya kumvuta mke wake, yani kumwambia mke wangu, hili ni kosa umefanya, lakini tafadhali karibia, karibia, njoo. Huo ndio upendo wa Kristo kwa kanisa na ndio upendo unastahili wa mume kwa mke wake.
Shukrani.
Amen.
Sababu upendo hauzuii maonyo na kemeo.
Mm. Ndio.
Ndiyo sababu Yesu alisema katika Ufunuo 3 kwamba wote ni wapendao huwa nawakemea.
Mm. Na wakemee, na wakemee.
Kuna namna mume anavyokemea mabaya yanapopatikana katika familia, ama ni kwa tabia ama mwenendo kwa mke ama kwa watoto.
Tokee. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mke asipokuwa na roho wa Mungu anaona kwamba ni chuki.
Mm.
Kumbe miongoni mwa sifa za Yesu, upendo wake, pia kuna kukemea, kuna kuonya, kuna kufundisha, lakini kwa wema na upendo wenye mvuto.
Aha. Mm. Mm. Kukemea, kukaripia, kuonya. Ndiyo. Mm. Ya.
La sivyo
Mm. Ni kweli, ni kweli. Matengenezo yanastahili.
yanastahili.
Mm.
Kwa hivyo twende tukaangalie hizo sifa, huenda tutaziona baadaye, lakini wasikilizaji wetu tunataka kuambia Kuna namna shetani anavyoleta mashambulizi katika familia, mashambulizi makali
Mm. Mm. Mashambulizi kama yani utupatie hayo mashambulizi kwa dakika chache.
ambayo yamefanya familia ziharibike, si ndio?
Ndiyo. Mm.
Hayo mashambulizi tutayaeleza kama vile maandiko. Ya kwanza katika mashambulizi hayo ambayo tumeweza kuorodhesha, kuna kuungana kwa mwili bila nia moja na moyo mmoja vinavyofanya watu wapoteze uaminifu,
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Aha, mume asimwamini mke na mke asimwamini mume.
sababu wameungana kimwili kama vile tulivyoeleza, roho si moja.
Ndiyo. Lakini roho si moja, halafu na nia si moja.
Hapo ndipo utaona mume akijitokeza nje ama mvulana anavutwa na urembo wa binti, halafu anamuoa.
Mm. Mm. Huko nje. Mm.
Hajui tabia zake, hajui mwenendo wake, hajui ni mtu wa kazi ama si mtu wa kazi, ati nimemuona mrembo anachukua.
Mm-hmm. Mm. Ndiyo. Mm.
Halafu na msichana, sababu hajui tabia za mvulana, kwa maneno ya mvuto na kujionyesha labda kama ana hela, naye atamkubali.
Mm. Mm. Basi.
Lakini kwa kuwa huyu kijana alivutwa na tamaa, atakapomfikisha nyumbani baada ya tendo hilo atamchukia.
Ndiyo. Wanatengana.
Kielelezo ni Amnoni wa Daudi alipomtamani dada yake.
Mm.
Baada ya kulala pamoja na Tamari, alimchukia kabisa
Tamari akamchukia kabisa na kumtoa nje.
na kumtoa nje.
Pole.
Kumbe alitamani kushibisha tamaa tu ya mwili, lakini bila kumpenda kama mwenziwe wa kukaa pamoja
Mm. Oh, pole sana. Hao wapo tu hata kipindi chetu.
hadi leo.
Pole sana.
Kwa hivyo tunawaonya wa vijana na wasichana wasiamue kuoa na kuolewa kwa sababu ya tamaa ya mwili na tamaa ya mwili, na wale waliofanya hivyo watubu, waombe ili wapate amani katika nyumba zao.
Mm. Wasivutwe na tamaa ya mwili tu. Mm. Amina. Mungu atawasamehe.
Halafu la pili, hilo lina maandiko. Halafu la pili,
Yaani kuoana bila kufahamiana, hilo ni la kwanza.
bila kufahamiana.
Mm. La pili.
La pili litakuwa kuoa, kuwa na wake zaidi ya mmoja. Hayo ni mashambulizi ambayo shetani ametumia kwa kushambulia familia ili aziharibu kabisa.
Yaani mume amepata mke wake nje, anapenda mwingine, anamleta nyumba ndogo, mwingine nyumba tatu, nyumba nne, anakuwa na mabibi wengi. Hiyo ni shida.
Lakini kumbuka mwanzo Mungu alisema alimpa Adamu mke mmoja, halafu katika Malaki sura ya 2 akasema eti mnadhani alipompa mke mmoja hakuwa na pumzi zaidi?
Mmoja. Mm. Ndiyo. Mungu alikuwa na pumzi zaidi, angeumpa mabibi wengi, lakini hakufanya.
Angempa mabibi wengi.
Lakini hakufanya.
Lakini nyakati hizi unaona tendo hilo lina shamiri sana.
Mm. Wanaume wamependa mabibi.
Hata Sulemani akafikisha hadi 1000.
Imagine.
Hiyo ni kuharibu mpango wa ndoa, na shetani ndiye alileta hayo,
Hiyo ni, na ndio maana matengenezo yanastahili.
ndiyo maana yanastahili.
Asante sana.
Ili turudi penye msingi.
Yeah.
Ya tatu, shambulizi la tatu ni uzinzi na uasherati.
Mm. Oho, mume anaenda kuzini, anarudi kwa mke wake, na mke anaenda kuzini, anarudi kwa mume wake.
Anarudi kwa mume wake.
Hata mvulana naye anaenda kuzini, hataki kuoa mke wake.
Haya wanasema ati ni mpango wa kando.
Mm.
Mume anapita kando, mke anapita kando, tena wanakutana nyumbani ati hakuna shida.
Wamevunja amri ya Mungu.
Nikwambie kwamba ikiwa haina shida, Paulo alisema ni akili za watu ambazo zimetiwa ganzi.
Mm. Ndiyo.
Mume atakayejua kuwa mke wake ni mzinzi halafu hataona wivu, na mke atakayejua kuwa mume wake ni mzinzi halafu hatakuwa na wivu,
Mm. Mzinzi. Mm-hmm. Akili zao zimekufa ganzi.
zimekufa ganzi.
Pole sana.
Na inamaanisha kwamba na upendo haumo.
Pole sana. Mm. Haumo.
Haumo.
Ya.
Kama kuna kosa kubwa, Mungu anapounganisha mume na mke, anawazingira
Mm. Mm. Ndiyo, kwa mduara.
kwa duara la ambalo hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kuingia ndani
Ya. Kuingia ndani. Ni mduara mtakatifu.
kabisa. Huku kutoka nje kwa mpango wa kando ni kuvunja hizo sheria ambazo Mungu aliweka na maagizo kwa kulinda umoja na usawa na heri ya familia.
Mm. Mm. Umoja. Oho.
Kumbe kutoka kidogo ni kukosea sana.
Ndiyo.
Tunatumai kwamba watu watakubali kutengeneza.
Hapo kabisa, mume amtumainie mke wake na mke amtumainie mume wake.
Halafu shambulizi la nne ni kumruhusu mvulana ama msichana kufanya urafiki kwa njia ya mapenzi kabla ya harusi ya hawa watu.
Mm-hmm. Aha, msichana na boyfriend huko.
Ndiyo.
Ah, wanaenda huko urafiki wao wanafanya tendo la ndoa.
Kuna mahali ambapo nimetembelea kwa ajili ya, ilikuwa ni ziara ya mahubiri.
Ndiyo.
Kufika huko nikamkuta mama alikuwa na binti wawili.
Mm.
Halafu nilipo waona nilimuuliza kwamba wasichana wameenda wapi. Walikuwa hapo, baadaye sikuwapata. Akaniambia timu moja amemsindikiza rafiki yake.
Mvulana.
Kamuuliza ndiyo, rafiki kwa njia gani?
Mm.
Ati wewe hujui kwamba kuna marafiki, halafu usipowaruhusu wafanye urafiki si mambo yataharibika.
Mm-hmm.
Nikamwambia yameharibika kitambo nilipowaruhusu kufanya.
Oh, kumbe ule urafiki wa kufanya tendo la ndoa kabla ya harusi ni kuharibu mambo.
Hiyo ni kuharibu mambo.
Kabisa kabisa.
Alafu sababu nyingine ya tano ni kutopeana haki
Kwa wanandoa.
kwa wanandoa.
Yaani mume anamnyima mke wake haki yake na mke anamnyima mume wake haki yake.
Kuna wakati mume na mke wanapokuwa na utata na sintofahamu na mizozo, punishment ambayo mume anajihisi kumpa mke wake ni kumnyima haki yake.
Mm. Mm. Mm.
Alafu na mke anamnyima mume haki yake kama ndiyo punishment.
Oho. Yaani kabisa anamchukulia hatua, ndivyo wanasema.
Alafu anapeana kisogo.
Eti namchukulia hatua.
Anamchukulia hatua, alafu hata kwenye kitanda anapeana kisogo.
Imagine. Kisogo, imagine. Hiyo ni shida.
Hili linamfanya mume kuwazia mke mwingine, sababu ingawaje wamezozana na wanapeana kisogo, lakini bado mwili unatamani chakula chake, na mke kadhalika, kile ambacho hapati kwake anatoka nje kwa ajili ya kukitafuta.
Mm. Ya. Ndiyo. Kumbe kunyimana haki ni kosa.
Maandiko yanasemaje kuhusu hili? Soma waraka wa kwanza wa Wakorinto 7 fungu la 3.
Waraka wa kwanza wa Korinto 7, aha, mstari wa 3 inasema hivi.
Fungu la 3.
Hii neno la Mungu kweli. 7 fungu la 3. Paulo akawaandikia Wakorinto akasema, mume na ampe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Endelea chini kidogo.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Jambo la wivu linarudi.
Linakuja tena
Mume amupe mke haki yake na mke amupe mume haki yake, kwa sababu mke hana amri juu ya mwili wake na mume hana amri juu.
yake yake, yes, ya mwili wake,
Lakini kisasa mke atasema tili mwili wangu
ana utawala mwenyewe.
nitapeana ninavyotaka,
Imagine. Mume naye akasema hivyo.
naye nasema hivyo.
Yaani ni kama hao si mwili mmoja.
Huu ubeberu, hawa si mwili mmoja.
Hao si mwili mmoja jamani.
Nyumba za sasa nyingi zinajengwa juu ya msingi wa mchanga, sio msingi wa kweli, sio mwamba wa kweli, yaani ndiye Kristo.
Si msingi, sio mwamba. Imagine.
Kwa hivyo hii mambo ya kusema mimi nitautawala mwili wangu na huyu atatawala mwili wake ni kinyume cha maandiko matakatifu, ni mashambulizi.
Nitautawala. Shetani ameshambulia yaani na ameweza.
Ameshambulia. Maandiko yanazidi kushauri kwamba ikiwa mume na mke wamezozana, wajipatanishe haraka, wakae pamoja, waongee, wasuluhishe kabla ya kumupa shetani nafasi ya kuwatenganisha ili wasitimize haki hizi.
Wakae pamoja, waongee, wazungumuze, wazungumuze jamani, ya kuwatenganisha kabisa. Ya. Amina, amina. Shambulizi lingine ni gani?
Kuna shambulizi lingine la sita ambalo watu wanapoanza kutengana kimawazo na kimwili, hatua la sita linakuwa kuvunja ahadi za ndoa kihalali, halafu taraka zinaingia.
Ndiyo, ndiyo. Oho, mmoja anasema mimi naomba taraka, serikali inaingilia kati. Basi nimeyaona
Umeyaona, lakini yanachafua.
yanachafua na kuharibu.
Mke anatoka anaolewa kando, mume anatoka anakaa na mke kando, huenda kesho tena wapatane.
Ndiyo. Kwani wakiwa na watoto wanakaa wapi? Wakiwa na watoto, imagine.
Nawe jiulize, Pengine mume anabaki na watoto au mke anabaki na watoto, watoto wanabaki kama mayatima.
Ole kwa watoto. Oh, maskini. Ndiyo.
Soma Yeremia 3 fungu la kwanza.
Yeremia 3 mstari wa kwanza. Yeremia 3 mstari wa kwanza. Anasema hivi. Yaani ndugu zangu, Yeremia 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Watu wanapotengana ni shida.
Soma.
Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mtu wa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyu atamrudia tena?
Rudia.
Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akaenda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena?
Akimrudia inaleta shida gani? Soma.
Aha, je, nchi hiyo haitatiwa unajisi?
Oh, mume akimuoa mke
Ehe,
halafu amwache huyu mke aolewe pengine, amrudi ama aendelee tena huko na huko, wanasema nchi itakuwa imenajisika.
pengine ndiyo baadaye amrudie. Imejawa machukizo na kunajisika
Ni kiasi gani mambo wanayafanya watu wanafanya mambo haya?
dunia, na inaonekana eti ni maendeleo jamani,
Ikiwa mtu mmoja mume na mke wakifanya mambo haya, nchi yote itakuwa imeharibika.
imetiwa unajisi,
Halafu wakiwa watu 10, 20, 50, 100, 1000, so unaona kama dunia yote tayari imenajisika.
yaani ni unajisi zaidi. Mungu atusamehe sana,
Ukiangalia wake wengi,
Mungu atusamehe.
kwanza tuambie wasikilizaji wetu, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba mke awe na doze moja
Yeah. Ndiyo, ndiyo, dozi moja,
na mume hadi mmoja wao atakapokufa. Tangu utoto, nadhani kuelekea tamati ya somo letu, kwa kuwa kipindi kitaendelea siku nyingine,
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
lakini tuongee hivi.
ya,
Mtoto msichana anapozaliwa, njia za uzazi zimefungwa, zimefunikwa.
ndiyo. Yaani ni geti imefungwa,
Mungu amefunika, ni kitu kipya ambacho kinapatikana.
ni geti imefungwa. Ya,
Na mvulana ni hivyo, kasoro njia za mkojo za haja zinafanya kazi.
ya, ya, ndiyo, ndiyo.
Mungu anataka ziendelee kufungwa hivyo hadi atakapoolewa
Siku ya ndoa, siku ya harusi.
siku ya harusi.
Ya.
Ndio sababu Mungu alikuwa amewaagiza Waisraeli, mvulana anapooa msichana waweke shuka ili waangalie kwamba kuna dalili zinazoonyesha kwamba huyu bado ni mwanamwa.
Shuka nyeupe za uchafu ambazo zinaweza kuwa zimeingia malaa.
Hapo palikuwa mambo mengi ya kuangalia ili waone wanawali jinsi ulivyo.
Amri ya Bwana, amri ya Bwana.
Ilikuwa ni amri ya Mungu. Licha ya kwamba leo hayafanyiki, lakini bado Mungu anachunguza mioyo ya watu.
Ya,
Kumbuka tuko katika matengenezo, katika hali ya dini, ya imani.
ndiyo, ya
Halafu huyu msichana Mungu anapenda atunze uwanawali wake, ubikira wake hadi atakapo siku ya ndoa.
ubikira wake ya hadi siku ya harusi. Bwana ni mwema.
Tangu siku ya harusi asimjue mume mwingine, aendelee hadi atakapo kufa yeye au mume wake.
Hadi kufa, kufa, kufa.
Mvulana hivyo hivyo hadi atakapokufa, ndipo mmoja anayebaki anakubaliwa kutafuta mwingine.
Ya, ataruhusiwa dozi nyingine.
Lakini leo msichana kwenda kuolewa tayari amejua wavulana wengi, amejua wanaume wengi.
Mungu atusamehe. Wengi jamani, jamani, mvulana amejua wasichana wengi.
Mvulana kwenda kuoa amejua wamama wengi zaidi ya wasichana, hata na wakongwe.
Imagine, ole wao, ole wao, imeharibika.
Dunia imelaaniwa. Hayo ni baadhi ya mashambulizi ambayo shetani ameyaleta. Kuna shambulizi jingine kubwa la umalaya.
Malaya,
Mungu aliwaambia Waisraeli, usimfanye msichana wako kuwa.
malaya ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Nadhani kwa mapenzi ya Mungu tutakaposoma matokeo mabaya ya umalaya utaona kwamba yanaendelea kujiri.
Ya.
Hayo, baadhi ya hayo na mengine ndiyo yanafanya pawepo matengenezo ambayo jinsi tuliona yalitabiriwa na ni lazima pawepo kuyapanua ili ukosoaji uwepo.
Matengenezo ndiyo.
Na lengo tumeona ni moja, ni kuandaa watu kwa ajili ya
Amina, amina. Ya Bwana inayokuja.
siku ya Bwana.
Pamoja na hayo kutapatikana usitawi katika familia zetu.
Kumbe hii ndiyo injili ya Eliya
Hii ndiyo injili ya kweli
ya kurejesha ile misingi ya zamani.
ya zamani ambayo ilibomolewa.
Amina.
Kazi ya watengenezaji ni kujenga upya yale Mungu aliyokuwa ameyajenga, halafu shetani kupitia wakala wake duniani akayabomoa.
Mungu atusaidie sana.
Tunafikia tamati ya kipindi chetu, na kwa kuwa palikuwepo vipengele vingine vinavyobaki, tutaweza kuviendelesha siku nyingine, na tunawatakieni wasikilizaji wetu heri na fanaka, na machache tuliyoyasikia wayatafakari vizuri, ili yatuwezeshe kujenga familia zetu, hata kama dunia imeharibika, tuandae watoto wetu, bibi zetu, waume wetu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Sijui kama unalo la ziada.
La ziada ni kwamba msikilizaji wetu, mahali ulipo popote, uweze kutafakari, uchunguze, uangalie familia yako imejengwa vipi, ikiwa iko kwa msingi ule ambao ni msingi wa mwamba, pale ambapo mashauri kutoka kwa Mwenyezi Mungu yanajenga nyumba. Ikiwa baba wewe ni mwenye upendo, unampenda mke wako, ikiwa wewe mama ni mtiifu, mwenye maadili mema, unamtii mume wako, na watoto wenu mpate kuwakusanya pamoja miguuni pa Mwenyezi Mungu, ili Mungu muumba wa ndoa, Mungu muumba wa unyumba, Mungu ambaye ndiye baba awezi kukamilisha mapenzi yake katika nyumba yako, kazi za mikono yako, matakwa yako, mahitaji yako, dua zako, furaha yako ienende kama vile mapenzi ya Mungu yalivyo. Ndilo ombi letu katika saa hizi.
Shukrani. Pamoja na wasikilizaji watakuwa na maswali, nadhani wamepewa namba kupitia channel za ndugu zetu, halafu ili tuweze kutamatisha vizuri, tutaweza kualika mtumishi wa Mungu atuongoze kwa maombi, ili Mungu atuwezeshe kujenga kwenye msingi huu jinsi ilivyo.
Asante sana. Kabla hatujaomba, tunashukuru sana kwako msikilizaji, mahali ulipo popote, unapofuata maandiko matakatifu, na Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Asante. Amen.
Tutaomba. Lihimidiwe jina lako Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa nafasi hii umetupatia kuweza kusikiliza neno lako Baba kuhusu familia zetu. Tumeona namna wewe mwenyewe ulivyoumba ukaweka familia duniani, lakini shetani akaishambulia. Mpaka saa hii kuna vita kubwa kwa wababa, kwa wamama, kwa watoto. Lakini Baba, tunaomba utupiganie, utuwezeshe kushinda na utuwezeshe kusimama imara katika misingi uliyoiweka peke yako, ili Baba ujapo siku hiyo ya hukumu, siku hiyo kuu, tuwe tumejiandaa kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Ni hivi tunaomba tukiamini kupitia jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.
Amen.